Tunaona kwamba magonjwa ya pumu pia ni unakuta wakati mwingine mtu anazaliwa nayo. Kuna watu wanasema kwamba mimi nimezaliwa na pumu hizi. Je, kuna ukweli kwamba ugonjwa huu unaweza ukazaliwa nao kama ilivyokuwa kwa sickle cell?
Hapana, pumu huwezi ukazaliwa nayo. Pumu inatokana na mabadiliko tu ya wewe ambayo yanakuathiri. Pengine una baadhi ya vichochezi ambavyo katika mazingira yako vinakupelekea ukawa na pumu.
Mm.
Na moja ya vichochezi, kuna vichochezi ambavyo ni tunasema viambata hewa vinavyosababisha hewa, ambayo hewa ikiingia unapoivuta basi inapelekea kupata tunasema mzia, Kiswahili wanasema mzia, lakini kwa kitaalamu tunasema allergy. Kwa hiyo unapata allergy kutokana na hiyo hali.
Mm.
Na mara nyingi ndio maana unakuta vitoto vidogo kabisa, huwezi ukakuta mtoto mdogo mchanga ana pumu.
Mm.
Hii na pumu inajitokeza baadaye baada ya kuishi kwenye mazingira yale akawa amemwathiri. Tunasema amekuwa exposed kwenye mazingira ambayo yana vichochezi vyenye kusababisha kupata pumu.
Mm.
Na vichochezi vinatofautiana. Kuna vichochezi vingine vinatokana tu na pengine hata chakula, aina fulani ya protini ukiila, labda pengine na mtu ana protini nyingine ikiingia tu kwenye mwili wake basi inampelekea na anapata hiyo hali ya allergy, tunasema anapata mzia, matokeo yake pumzi inaleta shida. Lakini zaidi zaidi walio wengi ni vichochezi vinavyopitia kwa njia ya hewa. Kwa mfano perfume, watu wanaopulizia maperfume, kuna baadhi ya perfume ambazo mwingine zikimpitia tu muda huo tayari, baada ya muda mfupi ikipita yule mtu tayari ameshalipukwa na pumu.
Mm.
Kuna wengine moshi tu, huyu moshi wakati wa kupika, pitiwa na ule moshi, moshi wa mkaa, hii mikaa tunayouziwa.
Mm.
Hata wewe mwenyewe ukipita sehemu ambayo kuna mkaa, jiko la mkaa lililowashwa kweli, unakuta hata pumzi yako inakuwa ya shida.
Mm.
Kwa hiyo sehemu kubwa ya pumu, hakuna pumu inayotoka direct kwamba mtoto amezaliwa nayo.
Mm.
Inatokana na hali ya maumbile yake ambayo yanakuwa yako kinyume na mazingira yanamzunguka.
Mm.
Tunasema anaweza akawa na vinasaba ambavyo vikikutana na hewa fulani kwake vinamletea hiyo athari. Kwa mfano kipindi cha mahindi, kipindi mahindi yanachanua zile mbelewele, anakuwa na unga unga ule pollen, tunasema pollen.
Mm. Unga. Yeah.
Kuna wengine kipindi hicho ndio akipita tu maeneo hayo ule unga wa mahindi tunaita pollen, zinapompitia basi anapata pumu.
Mm. Mm.
Kuna wengine inawezekana akawa ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kama kipindi cha baridi, kishakuwa na baridi kali, basi anapelekea kupata hiyo allergy ya hali ya hewa ya baridi.
Mm.
Tusema pata mdhia kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ya baridi kali.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yake njia za mapafu zinashindwa kufunguka, kwa sababu kawaida mapafu yanatakiwa yatanuke na kusinyaa, kuruhusu hewa iingie na itoke. Kwa hiyo matokeo yake zile kuta zinazoruhusu hewa iingie na kutoka nje zinakuwa zinavimba kwa sababu ya allergy, au tusema mzia. Matokeo yake zinapokuwa zimevimba hizo kuta zinashindwa kuruhusu hewa iliyoko ndani kutoka nje kwa urahisi. Na kawaida ili uweze kupata hewa safi lazima iingie hewa safi na iliyoko ndani itoke, na mabadiliko ya ndani itoke iingie safi ambayo imebeba kiwango cha oksijeni kwa ajili ya afya yako.
Mm.
Sasa inapotokea zile kuta humo ndani na kuta ambazo zinahusika katika kubadilisha hewa iingie na itoke, tutasema bronchus na bronchioles zinakuwa, kuna vitu na kitaalamu tunaita bronchus, bronchiole ni njia ambayo hewa inaingia na kutoka.
Mm.
Sasa zile kuta zinapokuwa zimevimba na zinakuwa zimekusanya utando kama kamasi zito linalojikusanya pale kutokana na mwili kutaka kujilinda kutokana na hayo mabadiliko yaliyoingia, inasababisha kuwepo na kamasi zito na kuta hizo kuvimba.
Mm.
Zikivimba basi inapelekea mtu huyo kupata shida kubadilisha hewa inayoingia na hewa inayotakiwa itoke. Kwa hiyo matokeo yake huyu mtu anakosa oksijeni ya kutosha mwilini, inampelekea kuhangaika, kupumua haraka haraka, kwa maana kutafuta sasa ili aweze kujazia kile kilichokosekana.
Mm. Mm.
Sababu unapopata hewa ya kutosha, akili inatulia, ubongo unafikiria vizuri. Sasa bahati mbaya ikitokea Mabadiliko, ubadilishaji wa oksijeni inayoingia na carbon dioxide inayotoka, ikawa huo mchanganuo, huo mfumo unaofanya kazi hiyo umeshindwa kufanya kazi vizuri, inapelekea sasa badala ya carbon dioxide, tunasema hewa ukaa, kutoka nje, inabaki ndani.
Mm.
Ikibaki ndani inakupelekea sasa kupumua kwa shida, kwa sababu mwili unataka uitoe nje na ubongo unatakiwa upate hewa ili uweze kufikiria, kutoa maamuzi sahihi ya shughuli zako. Kwa hiyo matokeo yake hatua za kupumua haraka haraka zinaongezeka sasa ili kukabiliana na hicho kinachokukabili. Ndio pale unakuta mgonjwa wa pumu anapumua haraka haraka. Lengo sasa ni ili kujaribu kufidia huo upungufu wa oksijeni ambao umekosekana.